Showbiz.
Good evening everybody ambaye sasa hivi uko tayari kabisa unaiangalia Showbiz kupitia Zamaradi TV. Unataka kufahamu what's going on kwenye kiwanda kizima cha burudani, mastori kibao kutoka nyumbani na nje ya nchi. Sehemu yetu ndo hii hapa ambayo tunakutana kila Jumatatu hadi Ijumaa 1 kamili kuyafahamu mengi ambayo bado hujasanuka nayo na kuyafahamu kiundani zaidi. Mimi naitwa Saleh Classic, behind the camera kama Kais Wandakini huwaga anasababisha kila kitu kinakuwa kiko bie, na huwaga tunaanzia nyumbani kufahamu nini ambacho kinakuwa kinaendelea. Na leo tuko na bidada Gigy Money, Mama Maira. Tuko naye kwenye Showbiz, tumepiga naye story nyingi ambazo zinamhusu yeye, lakini pia huyu dada bwana alikuwa na vitu vingi sana. Mara alimpa gari mpiga picha wake, mara aliingilia hapa mambo fulani ya kina Paula na Rayvanny, lakini pia bidada huyu mara tukaona sitomfahamu nyingi ambazo zinaendelea yeye na Baba Levo. Sasa tuko naye na tumepiga naye story nyingi ambazo zinamhusu yeye, lakini la kwanza tumetaka kufahamu kuhusiana na kile kinachoendelea ama kiliwahi kutokea baina yake na Baba Levo. Nini kile kilikuwa kiliendelea na maamuzi aliyoyachukua mara baada ya kutupiana maneno kwenye mitandao, waliamua kukifanya nini? Gigy huyu hapa.
Baba Levo ni rafiki yangu, kutoa rafiki ni balozi ambaye tunashare kampuni kubwa sana ya Farasi Tanzania na inatulipa vizuri sana wote wawili. Kwa hiyo niliumizwa, lakini kaja kujua mwenzangu kumbe hakuwa hata kwenye maumivu na hata hakuwa serious. Alitaka kunipanikisha bila kunipa taarifa. Kwa hiyo angenipa taarifa kwamba wewe tu trend, ingekuwa ni bora zaidi, nisingefanya vile. Na naomba kumuomba msamaha. Baba Levo ni rafiki yangu sana. Hata leo nimeongea naye kupitia simu ya Shilole, yuko Dodoma and tumepanga vitu vingi vinakuja. So I'm like nilishtushwa, afu mimi ni mtu wa kupanic, kwa hiyo na short temper na hasira za karibu, nikipata jambo kabla kulifuatilia naweza nikachukua maamuzi mabaya ambayo naweza nikajutia kesho na kesho kutwa. So mimi na Baba Levo tuko sawa kwa sasa.
Hongera pia umempa mpiga picha wako gari.
Yes.
Hebu tuambie uliwezawezaje mpaka ukafanya kile, na kadi ni ya kwake kweli?
Ya kadi ni ya kwake, gari mimi nimelipia kama milioni 12, alikuwa anadai milioni kama 4, ile gari milioni 17 kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa nalipia kidogo kidogo. Actually alikuwa ananipiga picha za makampuni kama Win Princess au Farasi, afu mimi nilikuwa naambia sikupi hela yako leo. Sasa alikuwa anajisikia vibaya, mimi nilikuwa napenda ile hisia yake kwamba wewe unajisikia vibaya kati hii hela nikikupa utatumia itaisha and I want to do something big. Kwa hiyo ya namuonaga huruma. Chizima Picha ni photographer ambaye mimi nilianza kumuona ana hustle mpaka anafika pale kwa nguvu yake na boda boda. So I'm like he deserves something better kwa ajili ya kuendelea, yeah.
Showbiz.
So far ni kitu kizuri sana ambacho Gigy ameweza kukifanya. Ameomba msamaha kabisa kwa Baba Levo kwamba kile ambacho alichokuwa anakifanya Baba Levo siku ile, kumbe alikuwa yuko kwenye matani, hakuwa serious. Sasa Gigy alikichukulia kwa ukubwa na kupaniki na kuja kwenye mitandao na kujibu kile ambacho tuliweza kukiona watu wote, lakini kwa sasa wako good, wako vizuri na kuambia Baba Levo ni rafiki yake sana. Sasa hatujaishia hapo bwana. Gigy ni mtu fulani ambaye tumezoea siku nyingi huwaga anaingia kwenye live na kuongea kile ambacho anahisi yeye kwake kipo sawa. Sasa siku ya hivi juzi, siku tatu hivi nyuma, aliweza kuingia kwenye live na kurekodi video kuwaongelea wale wadada ambao wamekuwa na tabia ya kuposti matibiti ya zamani, madada ambao wamekuwa wakifake maisha, kuongea kwamba nilikuwa Dubai, nilikuwa China, nilikuwa wapi, na watu wakaenda mbele zaidi mbali sana, wakachukua picha za Hamisa na kuweka ile video clip ya Gigy wakisema kwamba Gigy ule ujumbe ambao alikuwa anauzungumza alikuwa anamlenga Hamisa Mobetto. Sasa Gigy tukakaa naye kati tukamuuliza, ni kweli ulikuwa unamlenga Hamisa ama inakuwaje? Sasa Gigy huyo.
Hamisa pia sio mtu wa kupost TBT zake hivyo. Labda iwe birthday yake au ya mwanae. Kuna wasichana hawana majina, hawajulikani, lakini unakuta mtu alishaishi maisha fulani, hasa ile moment alokuwepo yale maisha yapo tena. Kwa hiyo jinsi gani hata kuharibu ubongo wa mtu mwingine na kuamini kwamba alipo sio sahihi, anakupostia 3 years ago kwamba I was this way, wewe 3 years ago ulikuwa wapi? Kwa hiyo unaanza kujiona kama 3 years ago alikuwa yuko sijui Seychelles, alikuwa Santorini, alikuwa Dubai. Mimi sija hata 3 years nilikuwa sijui kwa mamangu nakula marage na mandondo. Ina maana sasa hivi atakuwa anaishije? So actually mimi nilikuwa najaribu kusema kwamba tusihangaike na maisha yaliyopita ya mtu. Kila mtu alipitia kitu fulani. Kuna waliokuwa na umaskini sasa hivi matajiri. Wale wanatupostia sijui TBT, I was here, I was there. Tuonyeshe sasa hivi uko wapi. That is what we want to see. Hiyo ndio inspiration kwa mtu anayemwangalia mtu yoyote, awe maarufu asiwe maarufu. Sababu usijidanganye kwa sababu ulishika dola mwaka jana, wafikiri utaishika na leo. Haya dola zimeisha, zitafute. Sijui ulikuwa Dubai, I miss this place. I remember my days. Kwa Dubai kumehama, nenda leo. So it's matter of kuharibiana akili, kuonyeshana kwamba mimi I've been there, nishaenda sana huko, nishaenda sana Dubai. Wewe ushaenda sana, nenda sasa hivi. Nauli imepanda.
Visa ni kazi. Nenda sijui kosa na London, nenda sasa hivi. So unajua it's just a matter of wasichana tuna yani yuko pale kwa ajili ya kuharibu mwenzake akili amuone yeye yuko juu, sijui I'm high quality class kuliko wewe, sijui whatever it is. Lakini ni tuna maisha sawa. Tena marage tunachemsha na anaiva ya ungui. Yaani tunaongeza maji kwa wakati. Kwa tusichanganyane bwana, mitandao ipo, kila mtu anajipambania, kila mtu tajiri.
Siku ambayo reality show inaruka, Paula alisema kwamba alitolewa usichana wake na Rayvanny. Wewe uliweka Insta story kwamba kama kucheka, lakini watu wakaunganisha ile Insta story yako na kile alichokiongea Paula. Kuna nini kilikuwa pale? Ulikuwa uko mbali ama uko kwenye kile ambacho alikiongea Paula?
Kama siku ile ilikuwa ina trend, ile jambo limeisha, no comment Saleh. Itazua maneno mengi sana, mimi najijua damu yangu. Na sina tatizo na Paula, sina tatizo na Rayvanny, Faima wala Marioo. Naongea nao wote. So I'm like, it was like really raw. So yeah, yani just like really. Unajua virgin ni kitu sensitive sana ya. Na when you talk about virgin au bikra, hata kuna pua zina bikra, hazijai kupinga makamasi. So it can be everywhere. Hata kuna mtu sikio lake liko bikra, hajawahi kulitia pamba ya sikio. So I don't know which virgin, lakini I was meaning what I say. So I was surprised too. Lakini upande wa hiyo comment, sijui Paula Rayvanny, sijui ni no comment. I don't wanna be there.
Sawa. Turudi. Leo tumeona video yako uko jikoni unapika, iliwashtua watu wengi, waliamini kwamba Gigy sio mtu wa kupika, Gigy sio mtu wa vile.
Napika makande wewe, itakuwa ubwabwa. Hem, niache bwana. Badilisha swali. Makande nakula ugali wa muogo na chemsha na najua kusaga bila mabuja. So I'm African kid. Yani haya mambo ya Insta, lens nini yasiwadanganye. We cook. Sababu kila mwanamke maarufu asiwe, ndoto yake ya mwisho kutoka kuzaliwa, birthday, ukuaji, shule, kumaliza kazi ni ndoa. Umenielewa? Na kuzaa watoto ambao mimi nishapata. So like everybody you need to know some things. Ndio tulivyokuzwa bro.
Showbiz.
Gigy ni mtu ambaye siku zote huwaga ananyoosha maelezo yake ambayo anakuwa anayatoa. Naamini pia umefahamu kile ambacho Gigy amekikusudia na ameweza kuelimisha wale watu fulani ambao wamekuwa wana fake maisha. Lakini pia ile issue ya Paula pamoja na Rayvanny kuhusiana na mambo fulani ya kutolewa usichana aliweza kuiweka clear na kuifahamu kama ambavyo tumeona. Lakini bado tuko nyumbani. Siku ya jana tuliweza kuona mtandaoni kuliweza kubreak internet mara baada ya kumuona mwanadada Masha Love kutoa malalamiko yanayomhusu mwanadada kutoka katika kiwanda cha filamu, na mzungumzia Jacqueline Wolper, kwamba anahitaji amrudishie kiasi cha hela ya 1,600,000, hela ambayo Masha aliweza kumtunza au aliweza kumzawadia Wolper kwenye shughuli zake ambazo zilipita kwenye birthday, lakini pia kwenye harusi yake ambayo alifunga na Richi Mitindo. Masha alitegemea kwenye birthday yake Wolper labda ataweza kutokea na kuweza kumlipa kiasi hiko cha hela, kwa sababu pia alimtumia ujumbe kwamba uje kwenye birthday yangu. Lakini kwa bahati mbaya, kama ambavyo tulimsikia jana, Masha alisema kwamba Wolper yuko na kazi, sasa hatoweza kufika. Sasa alichokuwa anakilalamikia Masha kwamba haukuja kwenye shughuli yangu birthday dinner, lakini basi hicho kitu, hicho kiasi, hicho kima ungekituma basi hata kukiwakilisha na mimi nikaenjoy, kwa sababu pia Masha alilalamika kwamba mtu kama Jackie ambaye aliweza kupata matatizo wakati wa shughuli yake akawekwa ndani, hata kumpost kumuishi happy birthday. Sasa tukamtafuta Wolper aweze pia kuliweka sawa hili, lakini kidogo simu ziligonga mwamba, hakupatikana. Lakini Wolper alikuja kulijibu hilo kiutu uzima kupitia katika ukurasa wake wa Instagram jana usiku kwa kuposti picha na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: ila leo nimejua kucheka sana, natamani kuongea ila najihisi nimekuwa utu uzima dawa, acha nikae kimya. Akamalizia na hashtag kula chuma hicho.
Showbiz.
Hiki ndio kitu ambacho amekijibu Wolper kwa kuona kwamba yale ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao basi hakuna maana ya yeye kuyazungumzia kwa sababu tayari amekuwa mtu mzima. Labda hapa nikueleweshe kidogo, kuna hii system sasa hivi ambayo watu wamekuwa wakipeana ama wakitunzana kwenye mashughuli, birthday, harusi, send off, lakini kwamba ni kama sehemu ambayo umeenda kuhifadhi hela yako, kwamba bwana wewe umetoa ile hela, then na yule ambaye ulimpa hela siku akija akiwa na shughuli na yeye unamrudishia. Sasa inategemea kama ulimpa milioni na wewe itabidi urudishe milioni 2, lakini kama hukumpa milioni 2 unaweza kurudisha hata ile ile milioni. Hii inaweza kujenga urafiki pamoja na udugu, lakini ikitokea kitu kama hivi hujarudisha ile hela, kunaweza kukaleta matatizo au mambo ambayo yametokea kama hivi ambayo yametokea kwa Wolper pamoja na Masha Love. Tukielekea nje ya nchi, tunatoka Tanzania, tunakutana na baba mzazi wa Tupac Shakur ambaye ameilalamikia serikali ya Marekani kwamba kifo cha kijana wake ambacho kilitokea mwaka 1996 Kwamba serikali ya Marekani ilihusika kwa 100%. Bill Garland ambaye ni baba mzazi wa late Tupac Shakur amedai kuwa mauaji ya mwanawe yaliyotokea mwaka 1996 yalipangwa na serikali ya Marekani. Baba mzazi wa Tupac aliendelea kusema kuwa alikuwa anafahamu kuwa mjomba wa Anderson ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Keefe D ndiye alikuwa amekiri mbele ya serikali ya Marekani kuwa alifatua risasi zilizosababisha kifo cha mwanaye. Sasa Baby Len Anderson ambaye ni mpwa wake na Keefe D kwa muda mrefu amekuwa mtuhumiwa mkuu katika mauaji ya Tupac. Sasa baba mzazi wa Tupac aliendelea kusema kwamba ninadhani swali muhimu hapo ni serikali. Serikali ilimpa makubaliano Tupac, alikuwa akiandamwa na serikali usiku wa mauaji yake, alifuatiliwa na serikali akiwa studio. Huo ndio ukweli uliojulikana. Sasa kwa hiyo simjui mtu huyo ambaye anaitwa Keefe, lakini pia labda alilazimika kusema hivyo ili kujiondoa kwenye suala fulani. Ninajua tu ilionekana kama mpango kwangu, lakini sidhani kama Anderson alikuwa na uhusiano wowote na kifo cha mwanangu hata kidogo. Sasa Tupac Shakur tunafahamu alifariki Septemba 13 mwaka 1996, siku sita baada ya kupigwa risasi karibu na eneo la barabara ya East Flamingo na Covolen huko Las Vegas. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 25.
Keefe D confessed to the United States government in a proffer agreement to handing his nephew Orlando Anderson the gun that ultimately killed your son Tupac Shakur after Orlando was jumped at the MGM Grand. You've never spoken on this. How does that make you feel that he confessed to that and the government gave him a deal?
Well, I think the key question there is the government. The government gave him the deal. The same, he was being tailed by the government the night of his assassination. He was being tailed by the government quad studio. That's a known fact. Known fact. So I don't know this guy, Keefe. I don't know. Maybe he had to say that to get out of some issue. I don't know. I just know it looked like a setup to me. Somebody told this guy to stand there with the death row thing, and it pursued to what we had. But I don't think he had anything to do with the death of my son.
Showbiz.
Oh yeah, sasa tunaelekea Nigeria, tunakutana na mkali Davido, ambapo moja kati ya historia kubwa katika maisha yake ambayo hawezi kuisahau ni mara baada ya ngoma yake ya kwanza kuweza kuwekwa ringtone na rais wa nchi wa Nigeria kipindi hicho, ambapo Davido aliweza kusanuka ama kufunguka wakati anafanya mahojiano katika moja kati ya kituo huko nchini kwao Nigeria. Wakati Davido akiwa kwenye mahojiano hivi karibuni kupitia podcast ya Million and Worth of a Game ikiongozwa na King Gile na Wal, alisema kwamba ringtone ya rais wa nchi ulikuwa wimbo wangu, ambacho sio kitu rahisi kwa rais wa nchi kuweza kuweka wimbo wa msanii kama mwito, lakini kwa Davido kwake ilikuwa ni kitu rahisi na iliweza kuwezekana. Amesema hayo wakati akieleza namna ambavyo wimbo wake wa kwanza kurekodi na kuuachia ulivyomfungulia milango, ambapo ameelezea alipigiwa simu na ndugu yake usiku akiwa klabu na kuambiwa kuwa wimbo wake unasumbua mbaya. Ndipo Davido akafanya mipango ya kutoroka nyumbani usiku ili kwenda kujionea alichoambiwa, na kipindi hicho bado alikuwa mwanafunzi na familia yake ilikuwa ikiishi pamoja kwenye apartment ambazo hata mkuu wa shule alikuwa akiishi hapo. Wimbo huo aliurekodi katika studio zilizokuwa nyumbani kwao baada ya baba yake kumnunulia vifaa vya kisasa ili kumpa urahisi wa kurekodi, na studio hiyo ilikuwa ikifunguliwa kila baada ya wiki mbili. Lengo ilikuwa ni akaze shule then muziki baadaye. Sumbua, brother wake alikuwa yuko klabu, akawa anaisikia ile ngoma ilipokuwa ina bang kule ndani, so akampigia simu Davido kwamba ngoma yako huku ndani inasumbua balaa. Sasa time hiyo Davido alikuwa yuko nyumbani kwa sababu alikuwa bado anasoma, sio mtu fulani wa kujichanganya. Kwa hiyo alitoroka nyumbani kwenda klabu kwenda kuona kile ambacho aliweza kuambiwa na bro wake. Wakati kipindi hicho kama ambavyo tumekujuza kwamba aliweza kutengenezewa studio ya kisasa nyumbani ambayo ilikuwa inafunguliwa kwa wiki mara mbili kwa ajili ya kutengeneza muziki, lakini pia aendelee shule ili atakapomaliza shule aweze kuendelea na muziki. Hii ni Showbiz kupitia Zamaradi TV. Mimi ni Saleh Classic behind the camera kama kawaida, yuko The Wonder Kid ambaye anahakikisha kila kitu kinakuwa kiko under control. Jumatano ndo kesho tunakutana hapa hapa 1 kamili kujuzana mastori kibao ambayo yanahusu burudani.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa.
Hapa hapa Zamaradi TV.